Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote watakaokubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya hii ndio tumepewa na shekhe wangu mwanzo kabisa, Sheikh Taufik, kasema ni barabara hii tutapita ndani yake, tukimzungumzia mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mashekhe ambao wamenitangulia wamezungumza kupitia sifa tofauti, na mimi nitakuwa pale pale tu. Nitapenda leo tumzungumzie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kama mwana tauhidi nambari moja. Naam, anatuambia mtume wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika hadithi amepokea Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu, anasema amemsikia mtume wa Allah, mtume wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akisema, man ata arrafa au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jukumu la kwanza ambalo Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alitufunza na kuufunza umma, kuufunza ulimwengu, ilikuwa ni haki ya Allah peke yake, kutomshirikisha na chochote, watukufu Waislamu. Kwa hivyo kata kumfuata mtume, hilo ni namba moja. Kwa nini tunasema namba moja, watukufu Waislamu? Maana ukimkhalifu mtume kwa hilo, hauko pamoja na yeye kabisa. Kwa hivyo anasema Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeyote yule atakayemwendea mpiga ramli au mtu mwenye kujifanya kwamba anajua elimu ya siri, kisha mtume akaongeza neno fasaddaqahu bima yaqul. Maana kuna riwaya mbili hapa, kuna hadithi inakuja hii ambayo tunaizungumza inasema fasaddaqahu bima yaqul, na kuna riwaya ya pili inazungumza haikuweka ile neno fasaddaqahu, na zimekuja majibu tofauti. Ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, ya kwamba atakayemwendea mpiga ramli au mwenye kujifanya kwamba anajua elimu ya siri kisha akasadikisha yale ambayo ameambiwa na huyo mtu, basi huyo ameyakufuru yote yaliyomteremkia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya ambayo hapakuja ili neno fasadaqahu, basi mtume anasema atakayemwendea tumpiga ramli au mwenye kujifanya kwamba anajua elimu ya siri kisha asiamini maneno yake, huyo ni siku 40 Allah subhanahu wa ta'ala hana shida ya swala zake. Limadha? Kwa nini ndugu zangu Waislamu tujiulize ulizo? Kwa nini mtume anasema huyu mtu atakuwa ameikufuru na kuipinga Qur'ani kuanzia mwanzo hadi mwisho? Ndo nitakwenda haraka haraka kwa mujibu wa dakika zangu. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza linamfanya huyu mtu ambaye ametoka katika barabara, katika njia ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, liannahu khalafa alquran alkarim fi qawlihi ta'ala, kwa kuwa huyu mja atakuwa tayari ameikhalifu Qur'ani, kuwaendea watu kama vile hao, ameipinga, amekwenda kinyume na Qur'ani, kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia katika suratu Naml aya 65, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Msikilize Allah, tuna kitabu ndugu zangu Waislamu. Qul la ya'lamu ma fi Wal ardi al-ghaiba illa Allah. Waambie ewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote yule, si mbinguni wala ardhini, hakuna hata mmoja ambaye anajua elimu ya siri au mambo ya siri isipokuwa Allah peke yake. Kwa hivyo wewe ukiwaendea watu kama vile hawa, umekwenda kinyume kabisa na mwenendo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni la kwanza ndugu zangu Waislamu, limetufanya wanachuoni wametufasiria hadithi hii wakatuambia ndiye maana mtume amesema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakuwa mtu amekuendea watu kama vile hao amekufuru yote aliyomteremkia mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Ningependa watu wa Allah kwa hizi dakika zangu chache unifate kwa makini ndugu yangu Muislamu, na hasa upande wa kina mama, maana huyu upande wa kina mama wamekwenda wengi sana, bahari imewapeleka. Hawa watu wana sifa, hawa watu mpaka wafikie kuyafanya mambo kama vile hayo, wanafanya mambo ya maajabu, wakuonyesha watu mambo ambayo kiini macho, mpaka wafikie nguvu kama vile hiyo, katika nguvu za giza. Wana sifa zao, kuna ngazi wamepitia. Miongoni mwa ngazi hizo ndugu zangu Waislamu ni kufanya ibada sio kwa ajili ya Allah, na ndiye utamwona yadkhulu sahir fi ghurfati muslimatin, anaingia mtu mchawi au mpiga ramli au miongoni mwa hao watu, ataingia katika nyumba ambayo ndani yake mna giza, kisha anakonga moto, halafu humo anazianza kufanya ibada za kuomba, lakini hamuombi Allah, anayaomba mashaitani, na wakati huyo kwa sharti anatakiwa awe yuko na janaba. Hilo ni la kwanza. Sifa nyingine ndugu zangu, yuhdhiru sahiru ta'iran, anaweza huyu mmoja katika hao watu akaleta ndege au hayawanan au mnyama wowote yule, au akachukua njiwa au kuku, thumma yadhbahuha wala yadhkuru isma Allah, akachukua ndege yoyote yule kama vile njiwa au kuku akamchinja, na wallahi halitaji jina la Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana tumekatazwa kula vitu ambavyo vinatoka katika mikono ya watu kama vile hawa watukufu wa Islam. Hayo Mtume akatuambia, ukimwendea mtu kama vile huyu, elewa ya kwamba umeipinga Qur'ani mwanzo hadi mwisho. Sifa nyingine ambayo wako nayo ndugu zangu Waislamu, asahir, unamkuta mtu kama vile huyu, yaj'alu almushafa, usishangai, tahta qadamaihi. Wallahi ameyazungumza haya Wahid Abdussalam, Sheikh Wahid Abdussalam katika kitabu chake Aswarimul Battar. Ni kitabu ambacho ni upanga ambao wenye kuchomolewa ndani ya ala kwa ajili ya kuzuia shari za wachawi. Amezungumza vizuri hizi alama ndugu zangu, ili kila Muislamu siku yoyote utamwendea mtu kama vile huyu, ujue umekwenda kwa nani. Elewa, ukitoka huko basi Uislamu wako umeuacha kule kule. Akatwambia Sheikh, anasema usishangae mtu kama vile huyu anachukua musahafu, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Alquranul Karim, kalamullah, maneno ya Allah, anaingia nayo adabuni, anaingia nayo chooni, anakwenda kwenye haja kubwa. Fata vizuri, haja kubwa, anachukua musafu anauweka juu ya haja kubwa, kisha yeye anapanda juu ule musafu anaukanyaga kwa miguu yake, yuko uchi, yuko na janaba, ndiye anafanya dua za kuwaomba mashaitani waje wamsaidie. Man ata arrafa, ukienda tu wewe elewa ya kwamba umekwenda sehemu gani, na ndiye Mtume anakuambia wewe tayari kabisa umeuvua Uislamu wako. Allah tunamwomba atuhifadhi ndugu zangu Waislamu. Sifa nyingine ambayo wako nayo hawa watu, an yakuna murtakiban li majmuati min alkabair, ili afikie hiyo ngazi anatakiwa awe ni mtu ambaye atafanya madhambi makubwa makubwa. Hawa watu hawa. Alafu wewe Muislamu unatoka nyumbani ati naenda wanitizamie, naenda wanisaidie. Fahamu ya kwamba wewe na Allah mko mbali kabisa, na Allah anakusubiri. Allah anakusubiri. Allahu yantadhiruka ya asi, anakusubiri Allah. Hawa watu anatakiwa ili afikie kukufanyia yale atakayokufanyia, analazimishwa hawa wamefanya madhambi makubwa makubwa. Miongoni mwa hayo madhambi ndugu zangu Waislamu, Ima anaweza akachukua droga akamwekea mama yake ndani ya soda, mama akanywa, mama mzazi aliyemzaa ana fahamu ikipotea, akili zikiondoka, anafanya zinaa na mama yake mzazi, au anafanya zinaa na dada ambao baba na mama, dada yake, ili kisha akitoka hapo na hiyo janaba kama vile hiyo, ndiye anaingia katika chumba, anaanza maombi yake ya kuyaita mashaitani. Hapo mashaitani wanakuwa wako karibu yake. Kwa hivyo wewe ukimsogelea mtu kama vile huyu, elewa Allah anakungoja, Allah anakusubiri. Maana kuna watu ndugu zangu, ndio maisha yao. Watu wanaishi wako na vibuyu, watu wako wanaishi wana mambo ya maajabu yaliyoweka mbali kabisa na Allah tabaraka wa taala. Sifa nyingine ndugu zangu, yaktubu sahiru suratan min suwari alqurani alkarim. Huyu sishangai, anaweza akaandika sura yoyote ile katika sura za Qur'ani, bidamil haidhi, anaandika aya, maneno ya Allah, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Allah anamwambia Mtume, kwa hakika tutakuteremshia maneno mazito. Kisha mtu anachukua Qur'ani, maneno ya Allah, anayaandika kwa damu ya hedhi. Unapewa eti ni azima, nenda kazike sijui mbele ya mlango, au vaa kiunoni, au fanya hivi. Qur'ani, maneno ya Allah. Ndiye Mtume anakuambia ukiwafata watu kama vile hawa, basi wewe unarudi tayari umekubali yale aliyosema, umeikufuru na kuipinga Qur'ani, maneno yake Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana ndugu zangu Waislamu, watu kama vile hao ambao wenye kuwapa watu mambo ya maajabu ajabu. Huko nyumbani sisi kuna jambo ambalo limekuja kuja sana kwa kasi. Naam, hasa upande wa mabinti. Kuna dawa eti wanaita dawa inaitwa mvuto. Sijui kama huku iko. Ndio kwa wana mvuto. Tunawatangazia kwamba havutiki mtu. Havutiki kabisa. Nimetoka nyumbani niko na udhu. Mbele ya mlango nimeipiga dua aliyoitumia Mtume Muhammad. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Akavutika mtu hapo? Havutiki shekhe. Lakini wewe toka tukia aina aina, Muislamu unatoka nyumbani huna udhu. Unatoka nyumbani dua unafanya wale dua zile za ujanja wa kimjini tu, bismillah inatosha bwana. Ndio sisi Mtume akufundisha hivyo? Shekhe, ukienda vibaya utavutika huko. Anakuja kijana anawaita wazee, baba, mama, shangazi, mjomba, njoni hapa. Ehe, kuna nini? Mimi na kesho nitaoa. Aha. Kesho utaoaje? Mbona bado unachangia chumba na warafiki na ndugu zako? Huna hata shuka, huna godoro. Utaoaje? Mimi nitaoa kesho. Utamuoa nani? Anahitaji jina. Kisha anatoa sharti, na kama hamkunisaidia nioe kesho, au basi mfike kwa na ule mtoto mwanamke, mimi nitajinyonga. Takunywa sumu. Watu wanasema jamani, usingoje kujiua baba, subiri, wazee wanakwenda, unavutika. Hawa wote wafahamu ya kwamba wako pamoja na watu kama vile hao. Hapo nimeyataja machache katika mambo wanayoyafanya. Ndiyo maana Allah akawakatia hukumu. Allah akawakatia hukumu. Miongoni mwa hukumu ambazo Allah Jalla Jalaluhu aliyowakatia watu kama vile hawa kwa kuyafanya mambo ambayo yanamchukiza Allah Tabaraka wa Taala. Moja katika mambo ambayo Allah anafanyia, yuhbitu Allahu jamia amalihim, Allah matendo yao yote anayaporomosha. Yani kuanzia Uislamu, swala, hija, vyote Allah anaviweka chini, kwa kuwa umeenda kumvulia heshima Allah Tabaraka wa Taala. Na hayo Allah Jalla Jalaluhu ameyasema, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, na laiti wakimshirikisha Allah basi matendo yao yote yataporomoka. Ndugu zangu Waislamu, mwenendo katika kumfuata mtume namba moja ni kujipamba kuwa mwana tauhid, ni kujipamba katika kuchunga akida yako. Mambo mengine katika hukumu ambazo Allah amewachukulia watu kama vile hawa ambao wamekwenda kwa wafumu. Sijazungumza mimi na wafumu, na kwenda na hadithi ya mtume, wale ambao wenye kuwafata, maana Wanaruka mipaka ya kupita kiasi kabisa. Sasa wewe mwenyewe kwenda, wewe mfuasi ambao unakwenda huko, na kuomba kama uko hapa kimoyo moyo, zungumza na Mola wako na uitoe shahada ndani ya nafsi yako. Sio lazima mpaka uende hadharani ashahadu, lakini wewe na Mola wako zungumza naye hapa hapa, maana balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu kwa nafsi yake anajijua mwenyewe. Allah katika hukumu nyingine amewaandalia watu kama vile hao, harama Allahu alaihi aljanna, Allah tabaraka wa taala amewaharamishia pepo, hawatoingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Allah ameharamisha hii, innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna. Kisha takuwaje? Wa ma'wahu nar. Sikia mwisho, wama lidhalimina min ansar. Allah anawahukumu watu kama vile hao, amewaharamishia pepo watu kama vile hao, kwamba pepo kwao sio kwamba watakataza, ni haramu kwao kuingia ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala, na mafikio yao ni katika moto wa Jahannam, na hao madhalim hawatokuwa na mnusura wa kuwanusuru. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mazito ambayo Allah tabaraka wa taala amewaandalia, na miongoni mwa wale ambao Allah amewaandalia, akifa mtu, na hii ndio mbaya namalizia, akifa mtu bila kutubia kwa dhambi ya ushirikina aliyoifanya, akifa hivyo huyo anakwenda motoni milele na milele. Allah, tunakuomba utunusuru na utukinge na haya. Sina la ziada. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.